Naam kabisa, napenda kuchukua nafasi hii kwa kushukuru wewe mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia chaneli yangu ya YouTube ya Africa Media. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri za kimichezo, za kimataifa na za kitaifa. Na leo niko hapa kukupatia makala ambayo ya tukio la uchaguzi wa klabu ya Young Africans ambayo limechapishwa kabisa na kuripotishwa na mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi wa Yanga Bwana Malengwa Mchungahela akiripoti tukio la taarifa ya uchaguzi. Na nikianza kukusomea kama ifuatavyo makala kwa taarifa ya umma. Tarehe 3 mpaka tarehe 4 patakuwa ni siku ya kutangaza mchakato wa uchaguzi na wagombea kubandikwa vibao vyao vya matangazo. Muhusika atakuwa ni mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi wa Yanga Sports Clubs. Siku ya tarehe 5 mpaka tarehe 9 itakuwa ni siku ya kuchukua fomu na kurudisha kwa waomba uongozi kwa wagombea wote. Siku ya tarehe 10 mpaka tarehe 11 mwezi wa 6 patakuwa ni kikao cha mchujo wa awali wa wagombea na kuandika barua kuwajulisha wagombea juu ya mchujo wa awali. Kamati ya uchunguzi wa Yanga ndio itakuwa inasimamia hilo. Siku ya tarehe 12 mpaka tarehe 6 mwaka 2022 patakuwa kuna tukio la kuchapisha na kubandika kwenye mbao za matangazo orodha ya awali ya wagombea wote. Msimamizi wa hilo tukio atakuwa ni kamati ya uchunguzi wa Yanga. Siku ya tarehe 13 mpaka tarehe 15 patakuwa ni kipindi cha kupokea na kuweka pingamizi kwa wagombea na wasimamizi muhusika atakuwa ni wagombea. Siku ya tarehe 19 mpaka 20 patakuwa ni siku ya kutangaza na kubandika kwenye mbao za matangazo matokeo ya awali ya usahili. Muhusika atakuwa ni kamati ya uchunguzi wa Yanga ndio atasimamia tukio hilo. Na siku ya tarehe 21 mpaka tarehe 23 itakuwa ni secretariat kuwasilisha masuala ya kimaadili kwenye kamati ya maadili kusikiliza na kutolewa uamuzi masuala ya maadili. Kamati ya maadili ya Yanga ndio itasimamia jukumu hilo. Siku ya tarehe 24 mpaka tarehe 26 itakuwa ni kipindi cha kukata rufaa dhidi ya kamati ya uchunguzi kwenye kamati ya rufani ya uchunguzi wa TFF. Wagombea na makatibu wakuu wa Yanga ndio watasimamia hilo. Rufaa kusikilizwa siku ya tarehe 27 mpaka tarehe 1 itakuwa ni rufaa kusikilizwa na kamati ya rufani na ya uchunguzi ya TFF. Kamati ya TFF ya rufani ndio italisimamia hilo. Siku ya tarehe 2 mpaka tarehe 3 mwezi wa 7 itakuwa ni wagombea na kamati ya uchunguzi kujulishwa uamuzi wa kamati ya uchunguzi ya TFF. Kamati ya rufani na kamati ya rufani ya uchunguzi wa TFF ndio itasimamia hilo swala. Siku ya tarehe 4 mpaka tarehe 7 itakuwa ni kuchapisha orodha ya mwisho ya wagombea na kutangazwa na kubandikwa kwenye mbao za matangazo. Kamati ya uchunguzi wa Yanga FC, Yanga Sports Clubs ndio italisimamia hilo. Siku ya tarehe 5 mpaka tarehe 9 mwezi wa 7 itakuwa ni kipindi cha kampeni kwa wagombea na wagombea ndio watalisimamia hilo swala. Na huu ndio mwisho wa makala haya. Usisahau kusubscribe ili tuende sawa pamoja.